Wabarakatuh. Alhamdulillah, tumesimamishwa mbele yenu na Al-Muazzam Sheikh wetu Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin ili tuweze kusema lolote katika hadhara hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadhara ambayo imepambika kwa wapenzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa namna wapenzi wanavyomfahamu Mtume Muhammad ndivyo wakaweza kutulia na utulivu ukapatikana, kwa sababu wamejua wanakuja kumkusudia nani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba viumbe vingi, lakini alipomuumba Mtume Muhammad alimkusudia yeye ndiye awe mtume wetu wa mwisho na awe kiumbe bora kuliko viumbe vyote. Na alhamdulillah, kasida iliyokuwa inaimbwa pale walikuwa wanaieleza shufaa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku nzito, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa kwa sababu ya Mtume Muhammad. Umma zitakavyokuwa zinapata shida kubwa zitakwenda kwa baba yetu Nabiullahi Adam. Bwana, tumekuja, wewe ndo baba yetu. Anaambia hiyo sio ya kwangu. Kila mtume atakayefuatwa atasema mimi hilo si langu. Lakini likifika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo yeye ndio ana shufaa iliyokuwa kubwa kutuombea umma wake. Lakini alianza hata hapa duniani tu, alipokuwa anataka kuondoka katika ulimwengu, alimwambia Mwenyezi Mungu, ummati ummati, nani atakuwa na ummati wangu? Kwa hiyo shufaa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kubwa na tunaitaraji. Ndatipo ukaona mashaikhi hawa wanaimiza viwanja hivi, si kwa sababu wanakuja watu hapa kula mpunga tunakuondoka, lakini wanajua fadhila zinazopatikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ahabbani kana ma'i fil janna, mwenye kunipenda mimi atakuwa pamoja nami katika pepo. Hivi ni nani katika sisi asiyohitaji kuwa na Mtume Muhammad? Lakini akasema Mtume, man salla alayya salatan sallallahu biha ashar, mwenye kunitakia rehma moja Mwenyezi Mungu humpa 10 na ziada. Lakini swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo imewapandisha daraja watu wengi, na wale wote wanaokataa swala ya Mtume, angalieni, waoneni leo wakoje, hata na wazee wao tu hawako sawa sawa. Lakini watu wanaokusudia, wanaoshughulika na Mtume Muhammad, hata ukiona wamevaa kanzu leo kina Sheikh Ghalib wamependeza, kwa sababu ndani ya mioyo yao yuko Mtume Muhammad. Na wale ambao wanamkataa utawaona nyuso zimekunjamana, kwa sababu hawana furaha. Leo sisi tumekuja hapa tunafurahi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametuambia msemaji wa Dabi, yub'athu min Tihama baina yaday alqiyama, baina yaday alqiyama tudhilluhu alghamama tuti'uhu sahaib. Mtume huyu atazaliwa Maka, lakini kati yake kutoka kwake na iko katikati ya kiyama. Lakini mtume huyo ndio atafunikwa na kile kiwingu. Sasa mtume huyu ndio watu wakashughulika naye, wakatoa vyao, wakapamba makazi yao, sehemu zao za kuwakaribisha wapenzi wa mtume waje wamswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inatosha, inatosha kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wamemjua viumbe vingi tusiokuwa sisi binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amejulikana na viumbe vingi kuliko sisi binadamu. Kama Mtume ameweza kuzungumza na jiwe, akhsaba al-aishu indaha ba'da mahlin idh ghada linnabiyi minha ghidha'u. Mbuzi pia wa Bibi Halima kule alikuwa anamnyonyesha Mtume walikuwa wamekonda, lakini alipokwenda Mtume Muhammad katika nyumba ile, nyumba ilikuwa imetononoka, nyumba imekaa vizuri, lakini Mtume amezungumza na vitu visivyosema. Jiwe limemtolea salamu, mti ameuita daa sarhatan ajma falabbat wa aqbala tajurru dhuyula ma baina afnan. Said Muhammad al-Busiri ameeleza jaat lida'watihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami. Ameuita tu mti njoo, ukaja ukawa unaandika ndani ya barabara kwa khati nzuri ambazo hazijapata kuandikwa. Ulipokuja kwa Mtume ukasema salamu alayka ya Rasulullah, Mtume akauamrisha urudi. Lakini yule dhabi na yule paa ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja akachukua dhamana, nani atanidhamini? Yule mchungaji alikuwa anachunga akamwambia, wewe unanizuia mimi, mbwa mwitu unanizuia mimi kula huyu mbuzi, wewe unashughulika na mbuzi na Mtume nyuma yako juu ya jabali hapo kuna Mtume wa Mwenyezi Mungu anatoa habari zilizokuwa nzuri kabisa. Akamwambia nitafanyaje? Mbwa akamwambia mimi dhamana kukulindia mbuzi wako. Yule akaenda kwa Mtume, aliporudi mbwa mwitu amemjua Mtume. Lakini wewe mtu sasa utasema hakuna habari ya watu kukesha kwa sababu ya swala ya Mtume. Hujui wewe, lakini watu wanamkusudia Mtume na wamefika daraja za mbali kabisa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Said Muhammad al-Busiri alipokuwa anamsifu Mtume kwa abiati nyingi kabisa, ndo akafika akasema, kaifa yastawibu al-kalamu sajayaka wa hal tanzahu al-bihara ar-rika'u ghaira anni dham'an wajdin wa malin biqalilin min al-urudi irtiwa'u. Vipi tutamaliza maneno? Vipi atamaliza maneno? Sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayawezi kumaliza maneno sifa za Mtume. Wa hal tanzahu al-bihara ar-rika'u, hivi bahari unaweza ukaichota bahari ukaimaliza kwa hizi ndoo ndogo ndogo? Ndo akasema ghaira anni dham'an wajdin, isipokuwa mimi nina kiu tu cha mahaba, wa mali biqalilin min al-urudi irtiwa, na sina kidogo cha kuweza kuondoa hiyo kiu. Huyo Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu amempa daraja iliyokuwa kubwa. Ndipo ndani ya Qur'ani, kila ukiisoma Qur'ani unamwona Mtume Muhammad. Wacha aya alizozisema na akasema wazi wazi kumtaja Mtume, lakini ziko aya chungu mzima zinamueleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndipo Mtume alipokuwa anataka kuelezwa tu jambo na Mtume Muhammad kama kufundishwa, ndipo alipokwenda yule mtu kipofu akamwambia abasa watawalla. Mwenyezi Mungu anamfundisha mtume wake, ndipo akasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Mwenyezi Mungu amenifundisha adabu. Ilikuwa amekasirika tu, mtume anamwambia, Mwenyezi Mungu anamwambia abasa watawalla anjaahu al-a'ma. Ndipo Mwenyezi Mungu akamfundisha mtume wake kwa kila namna. Lakini mtume huyu hajapatapo kumuita kwa jina lake hata mara moja, kwa yeye anida, kama alivyomuita ya Adam kun anta wa zawjuka aljanna. Alipokuwa anataka kumueleza Mtume Muhammad kwa jina lake, alimueleza tu kwa habari, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabii, na aya nyingi hizo zilizokuwa hivyo. Lakini alipokuwa anataka kumuita kwa heshima ya Mtume Muhammad, ndo akawa anamuita ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaththir, ya ayyuhan nabiyyu, na namna ya hivyo hivyo, kwa sababu ya utukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, hatuna kazi iliyokuwa nzuri katika huu ulimwengu kama swala ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alhamdulillah, hadhara hizi zinapambwa na zinaendelezwa, na insha Allah ziendelezwe kupambika na kushughulikiwa na kuwafundisha vijana kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Makuraishi walipata tabu sana walipokuwa wanaeleza tu kwamba nani ana fakhri kubwa, kama walivyoeleza katika kitabu Shamailu Habibi al-Mustafa, anaeleza yule msemaji kwamba walipokuwa wanataka, mtume akaja akawaambia, mimi nyumba yangu ni bora, mimi ni mbora, lakini sio fakhari kwa hilo. Kwa hiyo insha Allah tuwafundishe vijana wetu kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumtukuze ili tuweze kufika katika daraja hiyo aliyoiandaa Mwenyezi Mungu, lakini kuwa naye peponi pamoja insha Allah. Kwa haya machache tumetekeleza kwa uchache, lakini mahaba yetu ni makubwa kwa Mtume Muhammad, na Mwenyezi Mungu atuzidishie na atufishe katika mahaba haya, na kule kwengine tusende, kwa sababu hakuna nafasi. Nafasi nzuri ni hii ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache insha Allah, wasemaji wako wengi, lakini kwa kutekeleza amri ya Sheikh naishia hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.